Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kutuongezea siku hizo 20 mpaka zibaki ngapi? Bado siku 14. Kwa uungwana ambao Rais ameufanya watu kutuongezea siku za kusajili simu, tunashukuru sana sana, imesaidia. Na sababu za kuongeza siku amezisema tena za msingi sana. Wengine pengine walikuwa wanaumwa, wengine wako safarini, lakini nasema mimi binafsi nilisajili siku nyingi, simu zangu zote nilisajili na nilipata mapema. Zanzibar ndio watu wa kwanza kupata kitambulisho cha taifa mapema sana, kwa hiyo ikaniwezesha kusajili mapema. Lakini pia sijajua sana kwa nini wanaweka ukomo wa kusajili simu, kwa maana nadhani kuna watu sio chini ya milioni 10 labda, sio chini, ambao bado hawajasajili. Kuazimia mawasiliano watu milioni 10 au sio chini ya milioni 10 ni kuwarudisha kuishi maisha ya miaka ya 70. Miaka ya 70 kuongea na watu wa Dodoma, watu sio wa Shinyanga, Tanga, ilikuwa kazi sana kwa njia ya simu. Inabidi upige simu, kuna kitu wakaita postmaster, kitu kama hicho. Yaani kuna mahali tulikuwa tunapitia, afu yeye ndio anakuunganisha na wewe ndugu yako. Barua zinakwenda mahala, zinakaa posta sijui mahala nini. Afu mnatupiana kwenye basi, hii ya fulani ipeleke, mnaokota. Kwa hiyo mawasiliano yalikuwa magumu sana. Na mahali penye mawasiliano ya haraka hivi yanasaidia, tunasema kwa lugha yao, yanasaidia kukuza uchumi wa nchi haraka. Unapositisha mawasiliano kwa sababu ambazo pengine si za kiusalama sana, unaweza mkasitisha mawasiliano ya internet kama vile wenzetu wa India kule walifunga internet. Kuna kutokea mkubwa sana kule, wakazimisha mambo ya internet yote kwa sababu ya vurugu zilikuwa kubwa katika nchi. Nchi ilikuwa inapaganyika. Kwa hiyo lazima sababu za msingi za kusitisha mawasiliano ziwe na maslahi zaidi kuliko hasara zaidi. Mimi maoni yangu. Kwa hiyo nasema zoezi la usajili wa vidole, alama za vidole ni muhimu sana katika maeneo mengi. Kwanza katika habari za usalama. Mimi mwenyewe ni muhanga sana wa mitandao. Nafuu siku hizi kidogo ilipungua pungua baada ya usajili ule ule wa kwanza, acha huu. Kidogo matusi kwenye simu yalikuwa yalipungua. Maana mtu ananunua ile chip katika SIM card, anakutukana na akatupa. Na uhalifu mwingine mkubwa hata ujambazi kadhalika na kadhalika. Walipoanza usajili mwingine ule kidogo ilishusha matusi kwa njia ya mitandao. Na naamini kama hao waanga wa mitandao wakiwa serious, uhalifu katika mitandao kwa mfumo huu wa kusajili kwa kidole, sio kwamba utapungua, utakwisha kabisa. Kwa sababu mawasiliano sio tu kwamba yanafaidisha wale wanaomiliki simu, pia yana manufaa makubwa. Mimi nafahamu mawasiliano yananisaidia sana na watu wengine. Umeelewa? Sana tu. Zamani kutuma fedha kijijini Isimani kule kwetu au Dabaga ilikuwa ni kazi kweli kweli. Lakini leo unatuma fedha mahali kwa dakika tu. Hela mtu inamfikia. Hii mitandao imesaidia sana sana. Sasa nasema hivi, hawa wenzetu TCRA ni wataalamu. Mimi leo naweza nikaamua nani mtandao A ukaniboa, nikaona huduma bora za simu ziko kampuni fulani, nikaamua kuhama. Sasa hiyo mimi nahama na usajili wangu, ndio tunahitaji ufafanuzi. Si ndio bana?
Nilikuwa ni kampuni sema si A C B, nahamia kampuni C, si naama na usajili wangu? Au kuna wengine walikuwa nje ya nchi wanakuja nyumbani kwao, walikuwa Rwanda, Burundi, UK, kokote kule, wanarudi nyumbani wanataka mawasiliano. Je, utasema ukomo ulifanyika? Mimi sijui. Nadhani TCRA wao ndio wao wafafanue. Simeelewa? Sasa tunasema hivi, kama kutakuwa kuna ukomo, watu wanaosajili namba, yani wapya, wateja wapya, kwa maana ya kuhama mitandao, au kwa maana walikuwa nje ya nchi, au kwa maana walikuwa jela wengine, wengine walikuwa maututi, walipata ajali za pikipiki, ubongo huko vizuri, ndio sasa kesi zinarudi, wanataka mawasiliano. Sasa tunasema hivi, wao TCRA wale ni wataalamu bwana, wanaweza kuongea na makampuni ya simu. Kwa mtu akishachukua ile chipa yake, sio inakuwa hewani baada ya usajili wa kidole. Anachukua chipa yake anakwenda kwa watu, anasajili kwa njia ya kidole, lakini haifanyi kazi mpaka sisi kule TCRA au makampuni ya simu tumeona usajili wa alama ya kidole, pale pale inafunguliwa. Kwa mfano ile wanasemaga kama umepoteza kuna mambo ya M-Pesa, afu anasema tukufungulia, lakini baada ya masaa siku hiyo 24, kwamba tumeona pengine nilikosea kuandika zile namba wakafunga. Sasa baada ya masaa 24 utakuwa akaunti yako ya M-Pesa itakuwa hewani. Kwa hiyo tumesema baada ya masaa, tunakupa masaa 24 uwe tayari akikutoa alama kidole baada ya masaa 24. Huo muda si mwingi sana kutokana na madhara ambayo nchi inapata kwa kukosekana alama za vidole, kiusalama, kila kitu. Umesikia? Huu ni mpango mzuri sana. Kwa sababu mnapoandaa mpango kwa ajili ya nchi, lazima muhakikishe amzalishi tatizo lingine. Mnatatua tatizo moja, lakini amzalishi tatizo lingine. Liwe kubwa au dogo, lakini haitokei. Mnafanya jitihada zote. Tunafanya jambo hili kwa manufaa ya nchi, lakini hatuzalishi tatizo lingine. Kwa hiyo tunaposema kusiwe na ukomo, kwa maana hiyo. Simeelewa? Kwa maana hiyo kwamba wale ambao ni wapya, mtoto wa shule alikuwa form 1, form 2, form 3 haruhusiwi kumiliki simu. Lakini sasa hivi yuko chuo kikuu. Sasa ukomo utamhusu yeye? Sasa mimi sijui sana. Nasema wao TCRA hilo waliangalie, sababu pia ukifunga simu sio tu unavunja mawasiliano ya watu. Kuna mapato makubwa sana nchi inapata. Kila ukiingiza vocha hapa unasikia VAT imekatwa, inakwenda hazina, hazina inapeleka kwenye mabara, kwenye maji, kwenye madawa. Kuna mchango kwa ukiwatoa watu 10,000 wale sio wanaathirika wao kwamba hawana mawasiliano. Unapata madhara makubwa. Kwanza watu wako hawana mawasiliano, kwa vitunguu kuna nini? Kilosa vimekuwa jamani, Dar es Salaam vipi soko? Unakosa vitu vingi sana hapa. Ushuru katika vitunguu zidi mnasema halmashauri zitakosa, maana mawasiliano yako duni, lakini pia serikali inapoteza mapato. Kwa lazima hawa ndugu zetu ambao tumewaamini TCRA wawe jambo hili walipeki utaalamu zaidi. Sasa hivi sasa sio kisiasa, kitaalamu zaidi. Sasa katika ukomo wale wapya walikuwa sekondari wale, sio bwana? Form 1 mimi watu wangu hawamiliki simu mpaka wajukuu zangu wanamiliki simu wale kule juu. Sasa ndio mwaka huu anaingia anachukua degree. Kwa hiyo mambo ya simu ya kweli. Lakini nasema tunamshukuru sana bwana mkubwa Mheshimiwa Rais kuongezea wananchi wake sisi. Lakini la pili pia ningewaomba wa viongozi wenzangu, sasa hivi nasema viongozi wa kidini, ni kwamba wana influence kubwa sana kwa umma. Nadhani asilimia pengine 60 ya Watanzania wanakwenda aidha makanisani au misikitini. Kwa hiyo wa kwanza wenyewe mashehe na mapadri na wachungaji na maaskofu na kadhalika na kadhalika, wao wa kwanza wakishi wao tayari wana simu zao zimesajiliwa. Mawasiliano yakikatwa kati ya shehe na muumini wake, mchungaji na muumini wake, kwenye simu tunaongea sana na waumini wetu. Mengi sana tunaongea, mtu anaumwa, mtu ana shida, mtu ana msiba, mtu ana harusi, mengi sana ya kiroho.
Sidhani kama hata kuna kampuni ambayo ikipata faida inapeleka moja kwa hata kampuni tu za duniani hizi za mafuta, za vinywaji, ambayo inapeleka mapato moja kwa moja ya serikali. Hakuna. Kuna mfumo, kuna utaratibu. Pengine walizie mashine, simaelewa. Upeleke hiyo. Lakini makanisa yote yanalipa kodi. Kodi ambayo makanisa yamesamehewa ni moja tu, ushuru wa forodha. Kiagiza kitu nje cha kanisa, serikali ikatumia taratibu zake kujua kweli ni cha kanisa au ni cha kidini. Dini yote ile, bora dini ina usajili kule mambo ya ndani, Home Affairs, wana haki ya kusamehewa ushuru. Mkaagiza magari, mkaagiza vifaa vya tiba kadhalika, 100% mnasamehewa. Lakini kodi zingine zote tunalipa. Mfano mimi tu nimenunua simu hii, sina msamaha wa kodi, nimelipa kodi zote za nchi. Hapa ni kanisani, tumefunga taa zile, hata tumefunga hata wiki hazijamaliza, tumefunga taa kama 8, zina risiti ile ya mashine, tumelipa kodi. Na zile taa sio fedha kutoka mfukoni kwa mzee upako, ni sadaka zile. Hapa tunatumia maji, kila wiki tunatumia sio chini ya lita 3000 ya maji. Maji ni ya DAWASA, DAWASCO. Nalipa bili ya maji. Kama sisi sio sisi hao wanaotuletea. Umeelewa? Natumia umeme hapa. Umeme huu nalipa bili ya TANESCO, pia nalipa kodi ya serikali. Kwa kusema mashirika ya dini halipi kodi, na wanaosema hivyo sio serikali. Ni watu tu vijana kama nyinyi wapambe wapambe kwenye magazeti ya kudaku walipe kodi, alipe kodi. Hii gari yangu mimi nimenunua tairi zile mpya. Sina msamaha wa kodi kwamba gari sasa ya mchungaji alipi kodi. Haya magari mengine pale ni ya kanisa. Yanaweka mafuta kila wiki. Nalipa kodi ya barabara. Kila katika lita moja serikali ina shilingi 100 hapa. Kodi ambayo tumesamehewa na sio sisi. Kwa mfano kama mimi sinufaiki na msamaha wa kodi wa forodha. Wanaonufaika ni wale makanisa yao yalianzia nje ya taifa letu. Pengine mtoka Italy, Ufaransa, Ujerumani, Uingereza, Marekani, wanapata misaada huko nje kwa wafadhili wao. Makanisa kama ya Mzee Upako makao makuu yako Isimani kule kwetu, yako Marangali. Sasa Marangali kwa msaada sasa ni mahindi tu ya kuchoma. Lakini wenzetu ambao wana Isa wanaubia na mataifa mengine pengine ya Kiarabu, no, wanatoa misaada huko kuleta hapa kwa sababu kujenga pengine majumba ya ibada, kutoa kusaidia vyombo vya tiba. Kuna mashirika dini yanafanya kazi kubwa sana na njema mno. Wamejenga mahospitali makubwa kama Bugando na mahospitali mengine mengi tu. Wale wananufaika na misamaha ya kodi, kwa maana baadhi ya vitu vya tiba za madawa wanasamehewa, vifaa tiba wanasamehewa, wanatoa magari nje ya nchi wanasamehewa. Kwa hata ule msamaha, au mimi sikataliwi kusamehewa, lakini sina mahusiano ya kizehebu na mataifa mengine. Simeelewa? Makao makuu ya kanisa yangu yako Marangali kule kwa Wahehe kule, mengine makao makuu yetu yako Bukoba. Yaani kama makao makuu ya makanisa ya Ulaya kwa Ulaya. Haya ni makanisa yameanza hapa katika no, labda sisi ndio tuna mpango na sisi kuwapelekea wazungu Injili. Kwamba sasa makao makuu ya makanisa yetu yatakuwa, mimi nimesikia jana hiyo mdogo amefungua kanisa Washington. Ataulizwa makao makuu ya dini yako hapa kwa Tanzania. Kitu kama kile. Kwa hiyo misamaha ya kodi, mtu anakudanganya kwamba eti makanisa si sadaka, kwa sababu pia wewe huwezi kumonitor sadaka, sababu sadaka leo zipo, kesho hazipo. Kama ukitegemea kuonyesha serikali kwa njia ya sadaka, wasipotoa, maana sadaka ni hiari, kodi ni sheria. Kwa sababu serikali yangu itaendeshwa kwa njia ya sadaka za makanisa na misikiti, wakikataa kutoa, maana ni hiari. Kwa hiyo hakuna kanisa ambao halilipi kodi, wala zima kuna dini. Tunavaa suti, tunavaa makanzu haya, tumeshalipa kodi. Na sisi watu wa dini ni waaminifu sana kwenye kulipa kodi katika vitu mbalimbali. Kwa hiyo hiyo mambo sio ya mlipi kodi ni majungu tu. Akutukanaye achagui tusi.
Sana kama ni vizuri. Unajua kwanza nawashangaa sana watu. Unajua watu wengine wanauliza, ni kama mtu anauliza hivi, kwani unaota nywele? Hilo ni swali kweli? Hivi kuota nywele ni tatizo au kwani una kipara? Sababu kukua ni maumbile. Kuna vitu ambavyo vikitokea tunashangaa hiki kwa kimetokea. Hakuna nabii wala mtume katika Biblia ambaye hakuzingiziwa. Hata Yesu mwenyewe sio rafiki yake. Wewe Yesu, wewe rafiki zako ni watoza ushuru na makahaba. Akasema bwana, alikuja Yohana Mbatizaji, wakasema hali hanywi maana ana mapepo. Kaja Yesu anakuwa anakunywa, ni mlevi na rafiki yao watoza ushuru. Ni kawaida, ndio binadamu walivyo. Hata hapo wewe watu wote wanakuongelea vizuri. Alafu ukiona watu wanafuatia habari zako wanaacha za kwao, jua mambo yako bam bam. Bam bam. Kwa hiyo kuna watu wanafuatia mimi, watu wanafuatia habari, kuna watu wanapiga vita, jua una nguvu. Watu wapiga vita mtu mnyonge mnyonge tu. Kwa hiyo hiyo hapo nimekonda bwana, nimekonda kwa sababu sio sema mimi siwezi kuumwa, nitakuwa na kufuru. Nitakuwa na wazi yake ndugu zangu ambao wamekufa kwa ugonjwa tezi dume, wamekufa kwa magonjwa mbalimbali, kisukari, nitakuwa na kufuru. Kama mnie mna mashaka na afya yangu niombeni. Niombee kwa Mwenyezi Mungu anisaidie. Lakini katika yote tusiharibu amani ya nchi. Na kitakachosaidia tupite katika reli tuliyokubaliana ambayo ni sheria, katiba, lakini mwisho utamaduni wetu kama Watanzania, mila zetu. Sisi hatujui kutukanana, hatujui kuziaki utu wa mtu. Lakini pia kila mmoja mtendee mwenzake haki. Hiyo itasababisha tuendelee kuwa na amani. Hata mwingine akifanya makosa, akiwa na nia ovu kwa nchi yetu, tufunika kombe mwanadamu apite. Sipendelea bwana. Kwa sababu pia hata kunyamaza pia ni hekima. Kunyamaza sio unyonge. Kama mwenzako amegafirika sana, amepamba moto, atake atake atake, unaacha tu, unanyamaza. Jua wakati iko siku wakati utasema. Kwa unanyamaza tu. Kwa maslahi makubwa kabisa ya nchi yetu. Tusikubali kuharibu nchi. Kwa sababu nchi, mtu anaweza akasema mimi, sisi wote ni Watanzania, nchi yetu wote. Ni kama nchi, ni kama mwili. Mwili una kichwa, una moyo. Kuna kitu katika mwili ukikata utaendelea kuishi. Ukikata mkono utaishi. Ukikata kidole utaishi. Lakini unaweza kukata kichwa ukaishi. Huwezi kung'oa moyo utaishi. Sasa tunasema moyo wa nchi ni kama vile serikali ni moyo wa nchi. Hata serikali tunapoishauri na kuikosoa, tusiingize sindano kwenye moyo. Yaani unachukua wembe unasema kata kidogo kamshipa, hayo mwili utakufa tu. Kwa lazima tujue kwamba tuna serikali tayari kwa madarakani na ndio ina wajibu kuivusha nchi yetu katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Na wanafanya kazi, sisi ni tumelala, lakini wao wameshaanza kazi tangu mwaka jana kama serikali. Tunafanyaje taifa letu livuke uchaguzi wa 2020 likiwa taifa lenye amani na utulivu? Wenyewe hawasubiri tarehe ile tarehe au kampeni zianze, wameshaanza tangu mwaka jana. Kama serikali tufanyaje? Kwa sababu amani rahisi, amani ngumu sana kuijenga. Lakini mkimruhusu kichaa moja tu, kwa sababu mmechoka nchi yenu naenda nini huyu, basi nchi inaharibika moja. Kwa hiyo mimi sasa ujumbe wangu ni kwa ujumla wake. Katika tuseme, tukiona mnafika mahala mnasema nchi kama inataka ingie kwenye ukabila au dini, usui matabaka ya watu na nini, mkachocha chocha hivi, mnasema tusipitilize, tunyamaze kwanza. Hakuna mtu wa muhimu kama Tanzania. Hamwezi kuendesha mambo ya siasa kama Tanzania haipo. Hamwezi unasema maana nchi ikiharibika hata urais wako utamuongoza nani? Hata bunge wako utambungie nani kwa majimbo yenu? Unajua nimesema hapa nchi yetu ina katiba, ina sheria, ina mila. Na sisi wa Tanzania tunafahamiana sana, mtu asikudanganye. Hakuna mtu Tanzania hapa anafikia ngazi ya kuwa rais wa nchi amezaliwa sio Kenya au sio ana asili sio ya Mzambia. Sisi ni wale wale. Mtu asikwambie eti oh kuna rais wetu mmoja mbaya. Na hata kukosoana. Wewe juzi umesikia hapa. Mimi nilikuwa sijui mpaka leo siamini. Wanasema habari ya bandari ya Bagamoyo.
Nimeambiwa mikataba ya bandari ya Bagamoyo ni kama vile walikuwa wanasaini vichaa. Kama ingesainiwa ningesema kwa Watanzania ni majuya. Wale waliokuwa wanawekeza pale Bagamoyo wanataka kwa miaka zaidi ya 30 40 tusiendeleze bandari yoyote, iwe ya Tanga, iwe ya Mtwara, iwe yoyote. Na kwa miaka kadhaa mingi tu TRA isikanyage pale kwenye hiyo himaya yao. Yaani kama nchi wanahamisha nchi kuja kwetu, msikanyage pale Bagamoyo wa Tanzania. Na kodi sio miaka mingapi kulipa. Sasa mimi sasa hivi mpaka leo siamini sana kama kuna Mtanzania alikuwa anafikiria kulizia mkataba wa kishetani kama huu. Lakini hao waliolizia si wapo, si wanadunda? Kwa sababu ya mila na utamaduni wa nchi yetu. Hatuna tabia ya kufukua makaburi. Nasema yaliyopita si ndwele, tugange. Au sio bwana? Kwa hiyo nasema sisi na mila zetu, najua sisi kama huyu bwana mkubwa atapita, haleluya. Jina bali barikiwe, astaghfirullah, Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukushukuru, basi nchi yetu iendelee. Kwa lazima tuhakikishe kwamba nchi inakuwa salama na Tanzania ni bora kuliko mtu yoyote. Na hata mtu akisema Tanzania ni bora kuliko chama changu, lakini mumpime, je, anachosema kiko moyoni au ana ajenda ya siri baada ya kitu fulani, sababu watu wana hila. Kwa hiyo katika mambo ya uchaguzi na watakia wote uchaguzi mwema wa heri na basi, na atakayeshinda katika ubunge Mungu amsaidie kutimiza aliyoahidi kwa wananchi. Atakayeshinda katika ubunge, katika urais, Mungu amsaidie. Kwa hiyo ndio hayo.